Akifungwa na Yanga tu, Benchikha hatarini kufukuzwa Simba. Simba ina kibarua kigumu cha Kariakoo Derby kwa ajili ya kukabiliana na Yanga ambayo mechi hiyo itapigwa Aprili 20 mwaka huu siku ya Jumamosi, ambapo itakuwa ni pambano la kwanza kwa kocha Abdelhak Benchikha dhidi ya Miguel Gamondi. Kabla ya pambano hilo, Simba ina kumbukumbu mbaya ya kupigwa mabao 5-1 dhidi ya watani wake wa jadi Yanga katika Kariakoo Derby iliyopita iliyopigwa Novemba 5 mwaka jana, ambapo kocha Benchikha amepata mtu wa kumkingia kifua kutokana na matokeo iliyopata timu hiyo katika mechi tatu zilizopita za mashindano. Kocha wa zamani wa Simba Roberto Oliveira almaarufu kama Robertinho aliyekuwepo wakati Yanga ikishinda mabao 5-1 na kutemeshwa bungo kwa maana ya kibarua kuota nyasi, amemkingia kifua Benchikha akisema matokeo mabaya iliyopata timu hiyo kwa sasa imetokana na usajili mbovu uliofanyika mapema, lakini ana nafasi ya kusahihisha makosa hayo ifikapo Aprili 20 mwaka huu. Simba na Yanga zitavana katika pambano hilo la marudiano la Ligi Kuu Bara litakalopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, huku timu hizo zikiwa zimeachana kwa tofauti ya pointi 7, ambapo vijana wa Jangwani Yanga wakiwa nafasi ya kwanza na pointi zao 52 wakiwa wamecheza michezo 20, huku kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa watatu na pointi zao 45 katika mechi 19 alizocheza, ambapo kwa upande wa Azam FC ikiwa ni wa pili na alama zake 47 katika michezo 21 ilizocheza. Katika siku za hivi karibuni Simba wamekuwa na matokeo yasiyoridhisha, kwani wametolewa katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika kwa kupokea kipigo cha jumla mabao 3-0 mbele ya Al Ahly ya Misri, ikilala nyumbani bao 1-0 na kupasuka mabao 2-0 ugenini na kung'oka kwenye robo fainali ya michuano hiyo. Baada ya kipigo hicho, Simba ilirejea nyumbani na kutolewa tena katika hatua ya 16 bora ya michuano ya kombe la shirikisho FA kwa penalti 6-5 na Mashujaa FC, ikiwa ni mara ya pili, kwani mwaka 2018 timu hiyo ya jeshi pia iliwatoa wekundu wa Msimbazi katika 64 bora kwa mabao 3-2 na kuibua kelele kwa mashabiki wa klabu hiyo. Kocha wa zamani wa Simba Roberto Oliveira almaarufu kama Robertinho amesema kwamba Simba kwa sasa inalaumiwa sana, lakini ukweli ni kwamba moja ya shida kubwa ilionayo timu hiyo ni kutoka muda mrefu na makocha, jambo ambalo lina madhara makubwa kwa timu na wachezaji kwa jumla. Aidha, Robertinho amesema kwamba kwa sasa akilaumiwa Benchikha kwa matokeo iliyonayo Simba ni kumuonea tu, kwani ana muda mchache tangu ajiunge na timu na kukutana na timu imeshasajili wachezaji, ambapo analazimika kuwatumia hivyo hivyo kwa mifumo alionayo. Pia amesema kwamba ukiachana na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, bado alishindwa kuziba pengo la wachezaji hasa wale waliopita kama mshambuliaji Jean Baleke na kuzidi kuifanya timu kuwa na wakati mgumu inapokuwa uwanjani. Nanukuu alichokizungumza: sio sahihi kwa kocha kufukuzwa akiwa amepoteza mechi moja. Hiyo inaonyesha kuwa hakuna idara inayomwajibisha na kusimamia malengo yaliyowekwa hapo wakati kocha alipokuwa anaanza kazi, bila kusahau kufanya tathmini ya kile kilichofanywa kwenye msimu na sio mechi. Kama Simba itapoteza mechi dhidi ya Yanga, basi wasifanye haraka ya uamuzi, na wakiruhusu hivyo basi itakuwa wamejiweka kwenye wakati mgumu wa kuchukua ubingwa msimu wa Ligi Kuu Bara msimu huu, amesema kocha Roberto Oliveira ambaye ni raia wa Brazil ambaye alipoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Yanga baada ya kuiongoza katika mechi 17 kabla ya kutimuliwa na kuletwa Benchikha.
Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Sportika Online TV. Kwa taarifa zaidi za michezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na ili usipitwe na taarifa hizi, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe kisha like pamoja na kucomment. Pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Sportika_mubashara.